Aliyehusika na jambo hili. Boga utakuwa nyuma yake.
Haina shida.
Ha?
Haina shida.
Kuamini kwa hiyo. Kuhakikisha usalama wa nchi unarudi kama zamani. Uwe naye nyuma yake. Nadhani mmenielewa. Mimi sina la ziada kwa leo na muda kidogo umeniishia. Kwa sababu kidogo nawahi. Mimi natakia kila la heri. Karibuni sana ofisini. Sawa eh?
Sawa.
Mungu awabariki.
Wahenga mbona muli utangulia,
Kinoge, Kinoge.
wahenga mbona muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea. Wahenga muda muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue.
Mamkwe. Mama. Mamkwe. Jamani.
Karibu
Sababu ndio tunakuwa mama, sio tunaweza biashara wakachukua kaima kaondoka.
baba. Unajua watu lazima tuna mawazo babangu.
Binadamu mawazo lazima. Kawaida, si dunia hii bwana.
Na mawazo baba.
Pole sana. Pole sana.
Nashukuru babangu, asante baba.
Shida nini mama?
Yaani babangu na shida kubwa sana. Yaani mimi nina watoto watatu. Ameacha marehemu dada yangu. Hao watoto watatu baba wananiumiza kichwa. Tena wanapasua kichwa. Wale watoto alioacha marehemu dada yangu, wawili wa kike, wa kiume mmoja. Lakini yule wa kiume amekuwa chizi.
Ugonjwa wa akili.
Sasa wale wa kike waliobaki baba wanitamkia kwamba mimi ndo nimeua mama yao mzazi. Sasa nashangaa baba, yani roho inaniuma. Ndugu yangu mwenyewe kweli nikamuue mimi? Kweli inakuja? Alafu watoto wale wananiambia maswala kama hayo. Watoto nimewalea mwenyewe. Wapo wadogo wadogo baba, mpaka wanafikia umri ule. Leo kweli watoto wakuniambia kauli kama hizo baba?
Pole sana. Pole sana.
Shapoa babangu.
Hivi umetoa taarifa polisi?
Kwa kweli babangu, kituo cha polisi sijatoa taarifa.
Hilo ni kosa kubwa sana. Mama, kizazi cha leo kina shida na kinaabudu sana ushirikina. Hili sio kufanya masiara hata kidogo. Kwanza wana maamuzi yao binafsi, wanaweza kama muda wote kitu chochote wakafanya chochote bila kuogopa. Wanaweza wakaja wakudhuru mama. Lakini unapotoa taarifa kituo cha polisi inakuwa kinga kwako. Hebu fanya hivyo shangazi yangu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Nenda kituo cha polisi katoe taarifa. Yaani usiache hata kitu, sema yote ile kuwepo inakusibu.
Sawa baba.
Hebu fanya ima. Tena ukitoka hapa kwenye biashara yako nenda kafanya taarifa, katoe taarifa polisi. Sawa mama?
Sawa, sawa baba, nitafanya utaratibu huo baba.
Basi fanya hivyo bwana.
Nitafanya kazi baba.
Watoto wa siku hizi hawaeleweki kabisa. Yaani hawana akili hata moja. Haya, nisaidie machungwa.
Haya babangu.
Mama fanya usifanye masiara mama eh?
Haya baba, nitaifanyia kazi. Ah, baba chenji.
Ah. Basi mama haina tabu. Shukrani sana.
Haya, asante baba.
Ah, asante mama.
Asante babangu.
Hapa ndo nyumbani kwa dada yangu, na uzuri siku ya leo tulikuwa na kikao cha familia. Nikaona ni vizuri na wewe nikikuita ukaja ukaiona familia yangu. Yule kule ni mjomba wangu, ndio mkubwa wa familia, na yule anayefuata pale ni shangazi yangu, ndio mke wa mjomba wangu, na huyo wa pili ni shangazi yangu. Huyo hapa ni dada yangu, nadhani unamkumbuka, ni dada yangu. Tuko wawili tu, na sisi tunaujua upande mmoja tu kwa mama yetu, upande wa baba yetu hatujawafahamu bado. Karibu sana. Nimekuleta hapa kusudi kwamba Inaweza ikatokea baya au zuri lolote lile. Kwa hiyo kuwatambulisha ni wa kuwajulisha ni hawa hapa. Mimi nikifikiwa na lolote baya au zuri, unaweza kuwajulisha hawa, na hao wakiona kuna lolote limetokea watakutafuta wewe. Ndio maana nimeamua nikulete hapa, fanyeje, uje waone. Karibu sana.
Oya, sasa mmefikia wapi ile habari?
Bado.
Bado? Oya, sasa sikiliza. Mimi nakuchana. Wewe ni mnumanuma ama wewe ni mchawi? Wewe vipi bwana wewe? Sasa sikiliza nikwambie mdogo wangu. Si watu tunakula ganja, si watu wachawi tunawajua. Hasa mimi nakusanua. Yaani bi mkubwa wewe noma. Yaani wewe ni mchawi vibaya. Halafu wewe unaferi wapi wewe? Eh? Unaferi wapi? Ukionekana mweupe una shepu, kila kitu Mungu kakupa. Sasa uchawi wa nini wewe? Unaenda kumwa mtoto wa ndugu yako ule, anamsaidia nani ule? Kama akusaidii wewe. Eh? Hapo umebaki sasa sura ngongozo, nikusaidie. Sikiliza. Oya, mimi naweza nikakusaidia lakini utakuja kunisanua. Wewe utanisanua najua kabisa, lakini sipendi kunisanua.
Mjomba, huyu hapa ni mama mchungaji. Ukiwa ametoka ameenda kanisani, malezi yote ya kanisani niko chini ya huyo. Nikienda zoezi, nikirudi, nikienda kanisani kuabudu, nikirudi, huyo. Kwa hiyo yote linaweza kutokea, huyu ndo wa kumuuliza. Liwe baya liwe zuri, ni huyu. Ndio maana leo nimeamua nimlete hapa nyumbani, aje apaone hapa nyumbani na wajue na nyinyi. Karibu sana.
Asante, nimefurahi pia kunileta nyumbani, lakini pia zaidi nimefurahi kuona ndugu zako. Kuna mjomba pale, shangazi, lakini pia na ndugu zako wengine. Nimefurahi sana, lakini kikubwa zaidi imekuwa surprise kumkuta rafiki yangu hapa. Nimefurahi sana sana sana. Lakini sambamba na yote hayo nipende kuwapongeza mjomba na watu wengine kwa malezi ambayo mnampatia Happy. Pale kanisani amekuwa ni baraka kwetu sana sana sana, kuanzia kwa vijana na hata katika engo zingine amekuwa ni mtu wa baraka sana. Na ukiangalia namna ulimwengu unavyoenda kwa sasa hivi, kumpata binti ambaye anamcha Mungu kwa kiasi hiki si rahisi sana, lakini tunajivunia hivi alivyo, na ni jambo la kumshukuru sana Mungu kweli kweli. Kwa Mungu awabariki sana kwa malezi ambayo mlimpa haya. Mungu awabariki sana. Lakini zaidi ya yote, rafiki yangu, nikukaribishe kanisani.
Mimi
Ndiyo,
karibu sana nawe kwetu.
mimi nimeshakaribia tayari, lakini nitafurahi zaidi kama nitakuona kanisani.
Karibu kwetu.
Nitafurahi nikikuona kanisani siku moja ukiambatana na ndugu yako.
Karibu sana.
Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana. Na kama ulivyozungumza kwamba malezi mazuri, sisi pia tukusifie mama wa kanisani, mama mchungaji, malezi mazuri. Na kama ingekuwa sio walezi wazuri, basi binti angekuwa iko vibaya.
Mimi watu wachawi siwafagilii. Wewe ni mchawi na sitaki nikufagilie. Alafu wewe mama mzuri sana una heshima zako, lakini uache mambo ya kiuchawi uchawi ya shirikina. Nisikilize. Nisikilize wewe, bi mkubwa, bi mkubwa, bi mkubwa nakupanga, bi mkubwa nakupanga hiyo. Usigeuke ukaja kunisanua mimi ukanidondosha, umefeli. Mimi vuta bange, najua watu wachawi. Lakini wewe ni mchawi, mimi naelewa. Nikipita hivi, nikikuona hivi, najua wewe unafanya kazi yako. Wewe ni mnumanuma, alafu wewe ni mchawi. Sasa nakupanga.
Basi naomba nisaidie.
Sio basi. Nakwambia sio nikusaidia, utakuja kunifatua mimi. Mimi nakujua. Sasa nisikilize, mimi watu kama nyinyi huwa siwafagili sana. Watu kama nyinyi kawaida yangu mimi mkipita anga zangu tu mimi nakufatua mateke afu nakukanyaga afu natambaa. Sikiliza. Ukinikuta mimi pita kushoto, pita kulia.
Basi naomba unisaidie.
Nama nikusainie. Unaomba msaada vizuri, akipona unakuja kummalizia kabisa. Eh? Umekosea wapi na Mwenyezi Mungu wewe? Mungu akupe nini, unataka nini?
Kakupa bodi, kakupa ziwa, kakupa sura, kakupa weupe, bado unashikashika uchawi. Oya.
Basi naacha.
Lakini kwa kuwa sisi tumelea vizuri, basi na nyinyi mmeendeleza pale sisi tulipoishia. Mimi niwashukuru sana. Tena sana, tena sana, tena sana. Mimi ni mjomba wake. Na huyo ni dada yake. Wamezaliwa hawa wawili. Yeye mkubwa huyo, huyo ni mdogo. Hawana kaka. Sababu mchungaji, hawana kaka. Lakini cha msingi kama alivyozungumza yeye mwenyewe kwamba yeye ni binadamu. Leo na kesho. Likatokea la kutokea, basi usisite kufika hapa kutoa taarifa aina yoyote, liwe jema aidha liwe baya. Au sio? Na kama ulivyoona kwamba jema umetusifia sisi, tunashukuru kwa sifa zako. Kweli tumelea vizuri. Na sisi hapa tunakusifia wewe kwa ulezi wako kanisani, umelea vizuri. Sisi ni Waislamu, lakini tunaabudu Mungu huyu,
Moja.
Mungu huyu mmoja. Kwa hiyo nadhani Mungu awabariki sana.
Amina. Amina mjomba, Mungu awabariki pia kama ulivyosema huku Uislamuni huku Ukristuni, lakini bado sisi wote tunamwamini mtu huyo mmoja ni Mungu basi. Kwa tuendelee kuishi katika misingi hiyo hiyo ya Mungu ili siku moja basi kama ulivyosema inshallah
Na
tukaurithi uzima wa milele.
amina.
Mungu awabariki sana jamani.
Asante sana.
Wahenga mbona muli utangulia, muliposema sura siyo tabia, unaweza kuishi.
Wewe wapi? Mbona nikimbia shoga yangu? Tulia kama moja. Naomba ninyoshee maelezo yanyooke kama rula. Ehe, unanikimbia kwa nini? Na haujui kama leo ni siku ya rejesho?
Sikiliza dada yangu, ukiona mimi uko umeniona mimi niko kimya, sijapata pesa.
Hizo changamoto zako zinahusiana nini dada na hela za watu? Eh? Pambana na changamoto zako. Hela ya watu irudi. Alafu kwa nini unakuwa msumbufu wewe? Yaani kila wiki ya rejesho unapoona kabisa hii wiki ni ya rejesho, unaanza kunisumbua. Mimi mpaka nianze kufuatilia mitaani, maana yake nini? Mara ngapi mimi nakutolea rejesho? Dada koma, tena pumu kapumulie huko. Umekopa kwa shida zako na urejeshe hizo hela za watu. Sijui kama umenielewa eh?
Lakini Kinoge, mimi wewe unatoa, ukiona mimi bado sijapata, na changamoto nazipitia mwenzio. Sio kama sina, sio kama nafanya kusudi, sina.
Na kwa taarifa yako tu kitu ambacho haukijui. Kwanza sogea huku na kaja baada mimi kati na kudai rejesho wewe. Yaani unapata wapi ujasiri wa kukaa mbali na mimi kati na kudai rejesho? Pumu dada eh? Kwa taarifa yako. Huo ukorofi wako huo unaonisumbua mimi maana nahangaika huku na kule. Huo ndio umenifanya mimi nimepandishwa cheo. Sasa hizi niko lele lele ofisini. Sijui umenielewa? Lete simu.
Wewe mbona unakuwa mkorofi Kinoge? Mbona unakuwa hivyo? Eh?
Wewe kumbe wahovyo, unataka ustaarabu kwenye madeni ya watu dada. Ustaarabu ungelikuwa unataka ustaarabu ungekaa nyumbani kwako. Usije kwenye mikopo. Huo ndio ustaarabu. Wewe unakuja kukopa mwenyewe kwa shida zako, unataka mimi nikufanyie ustaarabu? Ustaarabu? Sasa sikiliza nikwambie. Utakapopata pesa utakuja kukomboa hivi vitu vyako, naenda kuviweka bondi. Na tena nakupa masaa 3 tu. Usipovileta dada, hii imekula kwako. Hauvipati tena.
Jana bwana nimekutana na Sele. Ilikuwa kama surprise kwangu. Kweli moyo wangu ulikuwa na furaha kubwa sana. Selemani yupo kwa jicho langu nimekutana naye.
Sele huyu huyo? Wapi?
Maeneo ya Mbagala kama sikosei. Ndio maeneo ya Mbagala.
Sele ilikuwa inasemekana siku zote ametekwa.
Mujibu wa maelezo yake Sele hakutekwa. Sele hakutekwa kwa maelezo yake na yupo. Kama Sele hivi unaweza kumpita hivi. Sio Sele yule ambaye tulikuwa tumemzoea, no. Bonge la Sele.
Lakini inawezekanaje?
Hivi
Wewe unajua mjomba, kwa namna tulivyomtafuta Sele, na hata mama yake tu mwenyewe alikuwa hajui Sele yuko wapi.
Sio mkutana naye. Mkutana na Sele, unaweza nini?
Cha kwanza mjomba, kabla ya kumwambia chochote, kusikia tu yuko hai, hii ni furaha kubwa sana kwangu. Lakini kuhusu kumwambia, yani mimi hapa nimwambie Sele?
Ndio maana nakuuliza, unalipa kumwambia Sele.
Nitamwambia tu kama itakuwa inampendeza, hawezi kunirudia ili tuishi kama zamani.
Ndio wazo lako hilo, sio? Lakini kwa mimi, kwa fikra zangu na ukubwa wangu niliokuwa nao, sidhani kama na kumbukumbu kwamba alikuwa na mke anaitwa Kinoge, sidhani.
Unasifika kwa tabia mbaya, ushirikina pia ukorofi. Ona unamliza Kenzo, ona unamtesa Mzilai.